Tukakaa hapa tukaanza kuongea kirahisi rahisi kwamba rais huyu amefanya hivi, rais huyu hafai, rais huyu sio amefanya hivi. Ni rahisi sana kuongea namna hiyo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge baadhi wamezungumza hivi. Sisi waheshimiwa wabunge, maana nianze tena mimi mwenyewe kwa sababu niko humu ndani, kati ya kipindi hiki cha 2016 mpaka sasa hivi mmefanya nini kwenye majimbo yenu? Hivi kila mtu akisema akae hapa aanze kuulizwa orodhesha alichokifanya, atasema amefanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema makofi yaendelee, najua atagoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekaa hapa bungeni kwa kipindi cha miaka 12 kuanzia mwaka 2005 mpaka leo hii. Niliingia hapa bungeni nikiwa mdogo sana. Ninaomba kutoa tahadhari kubwa sana kwa wabunge ambao ni wapya na hasa waheshimiwa wabunge ambao ni vijana. Wako watu ambao ni genuine kabisa kutoka pande zote mbili, kutoka vyama, kutoka upinzani na pia na huku. Kuna watu ambao wakiongea unajua kabisa huyu anaongea ni kutoka kwenye dhamira yake. Lakini wapo watu, kwa experience yangu, kuna watu nimeshuhudia tangu nimeingia hapa bungeni miaka 12 hii, kuna watu wananunuliwa na ni wabunge. Kuna watu wana interest zao nyuma, mambo yao yameharibika, wanakuja hapa wanataka kutuvuruga. Kuna watu, mtu anakuja hapa anasimama kwa sababu mume wake alikuwa fisadi, ameondolewa kwenye madaraka, anasimama hapa anataka kutuvuruga. Kuna watu, mtu anakuja anasimama hapa kwa sababu alikuwa anapewa pesa na mafisadi, mambo yamekuwa magumu, anakuja hapa anataka kutuvuruga. Kila saa serikali mbaya, rais mbaya, sijui vitu gani vibaya. Tunaomba samanini sana. Haya maneno yenu mnyamaze, mkaongee huko barabarani. Hapa tunataka tukae tuongee masuala ya maana, masuala ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeishi Rwanda. Nimeishi Rwanda kwa kipindi cha miaka kadhaa, siwezi kusema ni miaka mingapi. Na kule alikuwa anajua mimi ni Mnyarwanda. Ilifika wakati nimeishi Uswahilini ya Rwanda na nimeishi Masaki ya Rwanda. Watu ambao ni viongozi wanakuwa wazalendo. Kuna mambo ambayo ni ya msingi, mtu anakaa anazungumza kwa ajili ya nchi yao. Watu wanakaa wana discuss issues ambazo ni za maana. Leo hii tumekuwa viongozi ni mambo ya Twitter, si WhatsApp messages za pumbavu. Ni aibu kwetu. Inatakiwa tutumie muda ambao huu tunao kukaa kufanya mambo ambayo ni ya maana. Kwa nini hatukai kukaa tukashauriana kwamba jamani, hebu tufundishane ujasiriamali tunafanyaje? Hebu jamani, tuende tukafuate Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Jamani Mheshimiwa, hebu tusaidie, tunataka tujiunge wabunge 20 tufungue kiwanda. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hebu Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, hebu tusaidie wabunge 50, tunataka tukae tuweke mitaji yetu, tunataka tufanye biashara ya maana. Matokeo yake watu mmekaa mnaanza kuchanganyikiwa, mnakuwa hamna hela, mkitoka hapa maisha magumu, mmekaa wengine hapa mnapiga makelele, mnapata hizo nguvu kwa sababu mko ndani ya chama, mko ndani ya vyama vyenu. Inatakiwa watu muweze kukaa, kila mtu amekuja hapa kwa nguvu yake na kila mtu amekuja hapa kwa moyo wake na anajua yeye mwenyewe nini kilichomleta. Sasa msikae hapa mnaanza kuincite other members of parliament to turn against the government. Hii ni adabu mbaya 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 kupita kiasi. Kama mna mambo yenu huko pembeni, nendeni mkamalize. Ninamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu afikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, aende akamwambie kwamba tuko nyuma yake, tunajua kazi kubwa ambazo anazifanya, tunajua serikali hii kazi kubwa ambayo inaifanya, na tuko nyuma yake kwa njia yoyote ile. Hatuwezi kunyamazishwa, lakini ninachoweza kuwaambia hawa ambao wanadhani kwamba wanaweza kupambana naye, yupo mpaka 2025. Ambao wanadhani kwamba 2020 ni mwisho, they are very wrong na wanajidanganya. Mimi nataka kuwaambia hata baadhi ya wabunge ambao tuko huku kwenye chama chetu, kila siku nasema, na kuna mtu mmoja nimeshawahi kumwambia, you cannot win the fight with your boss. You are messing up with the very wrong person katika awamu hii ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwepo hapa bungeni kipindi cha mwaka 2000 uchaguzi uliopita. Wote tulikuwepo hapa, labda wengine wageni ambao hawakuwepo, lakini walikuwa wanafuatilia. Baadhi ya wabunge tulikuwa tunaona tabia za ajabu ajabu walizozifanya ukiwa humu ndani, watu na heshima zao. Mimi nimeingia hapa mara ya kwanza nilikuwa unamwona mheshimiwa mbunge, unadhani kwa sababu ya umri wake ni mtu mzima, shikamoo mheshimiwa. Baadaye unakuja kukaa baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, unasema ni kumbe hata mambo hastahili, kwa sababu ya jinsi vitu ambavyo anavifanya vya aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua na wala sio siri, Tulikuwa tumekaa hapa watu wakati wa uchaguzi, makundi yaliyokuwepo. Sasa mimi nasema hivi, kama yale makundi yalikuwepo, kama ni masuala ya interest nyingine ambazo tunazo, tuachane na hizo biashara sasa hivi, tukae tujenge nchi yetu, tukae tufanye kazi, tukae tuanze kuangalia maendeleo ya nchi yetu yanakwendaje. Wengine hapa kwanza hata muda wenyewe wa kuuliza maswali hatuna, kwa sababu unaweza biashara tu. Sasa unamshangaa mtu mwingine kila saa amekaa, serikali hii imefanya. Mimi nasema hivi, hapo watu wanatoa wapi muda? Mwisho mtakosa ubunge, mrudi nyumbani kule, maisha yaanze kuwa magumu. The lion does not turn around when a small dog barks. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, wala msihangaike na watu ambao wanapiga makelele ya ajabu ajabu, maneno ya ajabu ajabu, wanasema vitu vya ajabu ajabu. Nyinyi kaeni, fanyeni kazi, muendelee kuwepo kwenye mstari, tuko pamoja. Tunaowaunga mkono ndani ya hili bunge ni wengi zaidi kuliko ya hawa wachache ambao wanapiga makelele. Tuache waendelee kupiga makelele, lakini mimi nataka niseme watakuja siku kuja kula matapishi yao. Wapo watu ambao tumewashuhudia leo, mtu anasema hivi, kesho anakuja unamshangaa huyo anasimama, serikali nzuri sana, unashangaa maneno ametolea wapi? Watakuja kurudi kula matapishi yao, lakini wakati huo tutakuwa tayari tumesha.